Ningepewa hata mimi tenda kudesign lile kombe, nadhani kidogo ningekuwa na maboresho ya aina yake.
Eh,
Sijajua in case ya kutangaza utalii, nadhani nimebezi hapo zaidi, sababu ukiangalia ile kombe vizuri, kuna mnyama pale ambaye anapatikana pia katika ardhi ya Tanzania.
eh, mnyama na ile pembe na ile pembe ya ng'ombe ndio.
Ile nanilii yule unamwitaje?
Eh,
No. No, nani?
yule mnyama faru, kifaru.
Faru, ni faru kama faru hivi.
Eh,
Baadaye wakati unatoa zile zawadi nikaiangalia lile kombe baadaye, nikasema inawezekana ni tuzo pengine ya mchezaji bora au
mm. Ilikaa kwenye mfumo wa tuzo ya mchezaji bora.
kama mfumo wa tuzo hivi, mchezaji bora nani, yani hivyo yani.
Eh,
Lakini baadaye nikashangaa ndio kombe ambalo mshindi anapewa.
mtu anaenda kukabidhiwa kabisa. Kuna eneo ambalo nafikiri tumeanguka kidogo, kwa sababu ukitazama michuano hii haijaanza leo, hii ya CECAFA imeanza muda mrefu, na tunakumbuka miaka yote wakati inachezwa, mwishoni kabisa kwenye fainali mtu anakabidhiwa taji.
Ingawaje ni muda mrefu sasa michuano ya CECAFA Senior haijachezwa, na si kuchezwa tu bali imepoteza mvuto, si kwa ngazi ya club wala ngazi ya timu ya taifa.
CECAFA, yes, ilikuwa haifanyiki. Yeah. Mm. Ele,
Ile Kagame Cup unaona sasa hivi ni michuano ambayo husikii kila mwaka inachezwa sababu imepoteza mvuto.
kabisa. Yeah. Na kuna muda walikuwa na zihitaji sana timu za Simba na Yanga, lakini zika reject kwenda kujiunga na ile michuano. Kwa mwisho siku ni kama yeah,
Shida ilikuwa ni sifa, yaani washiriki wanatakiwa kuwa na sifa gani?
yeah, kabisa.
Bali tu ni timu kubwa inachukuliwa tu kwenda kushiriki.
Yeah. Maanake ishu kubwa kuainisha zile sifa muhimu ambazo zitafanya watu hao wakashiriki kwenye michuano.
Kwa ujumla wake maandalizi yataweza kuisaidia Stars kwa namna moja ama nyingine kwenye mechi mbili dhidi ya Uganda the Cranes na vijana wa Senegal hapo jana.
Ya mwalimu.